Mtandao huu unalenga kukomesha ajira kwa watoto kwa kuhoji, kushughulikia na kubadilisha mifumo ambayo inawalazimisha watoto kufanya kazi. Kwa hivyo, jambo la msingi katika vita vya kukomesha ajira kwa watoto ni hitaji la kufanya hivyo ni kutetea mabadiliko ya sera na sheria. Zaidi ya hayo, mtandao wetu unatambua umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba ulimwengu unaendelea kutimiza kazi iliyoachwa na malengo ya maendeleo ya milenia na kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 12 Juni katika kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa watoto duniani, yani World Day Against Child Labor. Siku hii ilianzishwa na Shirika la Kazi Duniani ILO mwaka 2002 kwa madhumuni ya kutoa elimu ili kuzuia ajira kwa watoto. Shirika la Kazi kupitia mkataba wa kimataifa namba 138 liliweka umri wa ajira kuwa miaka 15 na kuendelea, na katika mkataba namba 182 liliorodhesha ajira zisizokubalika kwa watoto na ambazo zinatakiwa kuzuiwa. Jumuiya ya kimataifa iliwahi kutangaza mwaka 2021 kuwa ni mwaka wa kimataifa wa kutokomeza ajira kwa watoto. Kwa sasa ni takribani miaka 2 imepita tangu uamuzi huo. Hatua hii ni muhimu sasa kutokana na hatua mbalimbali zilizokwisha kuchukuliwa awali na kuondokana na tatizo la ajira kwa watoto kutishiwa kuvurugika kutokana na janga la corona, yani COVID-19 lililoibuka duniani kuanzia mwaka 2020. Ndugu waandishi wa habari, tunapoadhimisha siku hii, Tanzania Coalition Against Child Labor inaungana na wadau mbalimbali wa haki za mtoto duniani katika kupinga utumikishaji wa watoto sambamba na kuelimisha jamii juu ya madhara ya ajira hizo. Aidha, mtandao utaendelea kuhamasisha jamii kuheshimu mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia pamoja na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, sheria, sera na mipango mbalimbali inayolinda haki za mtoto nchini. Mtandao unatambua na kuunga mkono juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kufika katika kutokomeza ajira kwa watoto ikiwa ni pamoja na kutunga sheria ya mtoto sura ya 13 ambapo kupitia kifungu cha 12 kinaelekeza kuwa mtoto hatahusishwa katika kazi yoyote ambayo inaweza kumsababishia madhara ya kiafya, kielimu, kiakili, kimwili na katika ukuaji wake. Ndugu waandishi wa habari, mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989, yani CRC, na mkataba wa haki ya ustawi wa mtoto wa Afrika ya mwaka 1990 ACRWC, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na sera ya mtoto ya mwaka 2008 unaonyesha umuhimu wa kuwalinda na kuwapa usalama watoto katika nyakati zote ikiwemo hata nyakati za majanga kwenye nchi wanachama au kidunia. Vile vile katika mkataba wa Umoja wa Mataifa kupinga aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake, Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, uliopitishwa na Umoja wa Mataifa na kuanza kutumika mwaka 1981 umefanya mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojishughulisha na haki za watoto, vijana na ulinzi wa usalama wa mtoto kuendelea kuhamasisha jamii kukomesha na kupinga vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Utumikishwaji wa mtoto katika kazi hatarishi unaathiri afya na maendeleo yao na kuwakosesha fursa za kupata elimu na kucheza. Sehemu ya pili ya sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 sambamba na mikataba ya kimataifa ikiwemo mikataba ya shirika la kazi duniani namba 138 ya mwaka 1973 na 182 ya mwaka 1999 na mkataba wa Umoja Mataifa wa haki za watoto CRC ambao pamoja na masuala mengine imeweka umri wa chini wa mtoto kuajiriwa.
Haki za mtoto, haki za msingi katika ajira na kuzuia ajira za mtoto katika kazi hatarishi na shurutishi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na hayo, sheria ya ajira na mahusiano kazini sura namba 366 inaelekeza wazi kuwa mtoto ataajiriwa katika kazi zinazofaa ambazo sio ngumu na zisizoathiri mahudhurio yake shuleni na haki zake zingine. Vile vile, serikali iliandaa kanuni za usimamizi wa utumikishaji wa watoto katika bodi za mazao na kuwajengea uwezo walimu na watumishi wa sekta ya kilimo kuhusu mbinu za kuzuia utumikishwaji katika sekta ya kilimo na sekta nyingine za uchumi. Hatua hizi zimeenda sambamba na utoaji wa elimu kupitia kampeni mbalimbali kwa lengo la kuzuia utumikishaji wa watoto katika mashamba. Pamoja na jitihada mbalimbali zinazochukuliwa, bado zipo changamoto kadhaa ikiwemo watoto kuendelea kufanyishwa kazi ngumu katika maeneo ya kazi za ndani, mashambani, mitaani na migodini. Ajira hizi zimekuwa kichocheo cha ukatili dhidi ya watoto ambapo baadhi yao hukosa masomo, kunyonywa kiuchumi na matatizo ya kiafya, jambo ambalo linaathiri ukuaji wao. Sababu kubwa ya ajira kwa watoto ni umaskini na kukosa uelewa juu ya madhara ya ajira hizo, hali inayowaathiri zaidi watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, kwani wanahitaji kazi ili kujikimu. Misimamo ya sheria. Sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004. Sheria hii pamoja na mambo mengine inaeleza haki za msingi na kinga za ajira, viwango vya kazi na majadiliano pamoja katika maeneo ya kazi. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Sheria hii imetungwa kwa nia ya kuhuisha masuala yote ya mtoto katika sheria moja. Pamoja na mambo mengine inaeleza haki za ustawi, malezi na ulinzi, uwasili na matunzo kwa mtoto. Pia imetoa utaratibu wa mafunzo na ajira kwa mtoto. Mtoto ni nani? Kulingana na sheria yetu ya sheria ya mtoto ya namba 21 mwaka 2009, mtoto anatafsiriwa kuwa ni mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Ajira ya mtoto. Ajira hii imeelezewa katika kifungu cha 5 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kwamba hairuhusiwi kwa mtu yoyeyote kuajiri mtoto mwenye umri chini ya miaka 14. Utaratibu wa ajira kwa mtoto. Mtoto mwenye umri wa miaka 15 mpaka 17 anaweza kuajiriwa kufanya kazi nyepesi tu ambazo zitathibitika: moja, kutokuathiri afya, makuzi na maendeleo yake. Mbili, kutokuathiri ustawi wa mtoto hasa mahudhurio yake shuleni. Tatu, mtoto chini ya miaka 18 haruhusiwi kuajiriwa katika maeneo ya migodi, viwanda na katika meli, maeneo ya ujenzi, maeneo ya kazi zisizo rasmi na baadhi ya shughuli za kilimo ambazo mazingira yake ni hatarishi. Na saba, maeneo yote mengineyo ambayo mazingira ya kazi na hali ya ajira yatakuwa yameorodheshwa na waziri wa kazi kuwa ni hatari kwa mtoto.
Kwa mujibu wa kifungu cha 102 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, kinazungumza mtu yote anayepatikana na hatia kwa kosa la kumtumikisha mtoto atakabiliwa na adhabu ya faini isiyozidi shilingi milioni 5 au kifungo jela kwa mwaka mmoja au vyote kwa pamoja kwa kutegemeana na ukosaji wenyewe. Sheria hizi zinazolinda haki ya mtoto zinasomeka sambamba na kanuni ya sheria ya mtoto zilizochapishwa katika gazeti la serikali namba 196 la mwaka 2012. Kati ya mambo ambayo mashirika Yetu au mashirika haya yataendelea kuyafanya ni pamoja na kuongeza nguvu na kufanya kampeni na uelewa kwa wananchi juu ya ajira hatarishi kwa watoto, kufanya kampeni shirikishi ya makundi mbalimbali ya kijamii kama vile viongozi wa dini, wazazi, wafanyabiashara kwenye magulio, watoto walio nje ya mashule, waliosafirishwa na wanaotumikishwa majumbani, walioko katika kuozwa au kwa ndoa za mapema maarufu kama ndoa za utotoni, walio katika hatari ya kukeketwa, wanaoishi na kufanya kazi mitaani na wale waliotelekezwa na kuongoza familia zao ili nao wapate uelewa na kuweza kusambaza elimu hiyo kwa wahanga na walengwa wengine. Kuendelea kushirikiana na mifumo ya ulinzi na usalama wa mtoto ikiwemo MTAKUWA, idara ya afya na elimu, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, wanasheria, ili kuhakikisha kwamba watoto wakati wote na muda wote wako salama. Ndugu waandishi wa habari, kuwa karibu na kitengo cha kamishna, ofisi ya kamishna wa kazi ili iwe rahisi kwetu kupata rufaa na ushirikiano kwenye sekta zote zinazohusiana na swala la ajira kwa watoto, wakiwemo waajiri, jeshi la polisi, maafisa ustawi wa jamii na viongozi wa serikali za mitaa kupitia TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na makundi maalum ikiwemo na ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ndiyo wizara yenye dhamana ya masuala ya kazi na ajira. Miongoni mwa hatua ambazo mashirika wanaotoa ulinzi kwa wafanyakazi wake kwa kuhakikisha wanazingatia usalama wao, kwani tunaamini watetezi wa haki wanatakiwa pia wabaki salama. Tunashauri wadau kujitahidi kukabiliana na ukatili wa ajira hatarishi kwa watoto katika ngazi ya kaya, kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa jamii, kuwajengea uelewa wa maana halisi ya utumikishaji wa mtoto na namna ya kumlinda mtoto na ukatili huo, kuwatembelea, kuwalinda na kuhakikisha usalama wa watoto wanaosafirishwa kwa minajili ya utumikishwaji majumbani, magulioni, masokoni, mialoni, mashambani na kazi ambazo zinahusisha kutoka mazingira ya nyumbani. Kufanya kazi na wazazi kwa karibu, kuhakikisha kuwa wazazi wanawajibika katika swala zima la ulinzi wa mtoto katika ngazi ya familia na kuzuia uhamiaji kiholela watoto, migration. Kwani ni muhimu sana wazazi wote, baba na mama, kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto wao wasifanyiwe ukatili wa aina yoyote na kuwakinga na ajira hatarishi. Ndugu waandishi wa habari, kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanafikiwa na kupewa elimu sahihi juu ya athari ya ajira hatarishi kama mnavyoona mitaani siku hizi. Kuwashirikisha, kutoa taarifa kwa mtu anayemwamini ambaye anaweza kufikisha tukio la hatari kwa viongozi wa kijamii na kiserikali walio katika maeneo wanayoishi. Kutoa elimu mbadala, kusaidia kutoa michezo ya ndani na kuwashirikisha watoto kwenye uhamasishaji wa kuzuia utumikishaji wa watoto ngazi ya familia. Kuwasaidia kuwajibika, kujifunza, kushughulika na shughuli ndogo ndogo za nyumbani kama sehemu ya kuwajengea mantiki kuwa Watanzania bora hapo baadaye. Kuendelea kuinua kipato cha kaya maskini ili kupunguza uwezekano wa kuendelea kuruhusu watoto kutumikishwa ili waweze kupata kipato cha kujikimu na kusaidia familia, ambapo siku hizi tunaona watoto wadogo wanatekeleza majukumu ya kutunza familia. Ndugu wanahabari, kauli mbiu katika maadhimisho ya mwaka huu ni haki ya kijamii kwa wote, tokomeza utumikishaji wa watoto. Mtandao unaungana na wadau mbalimbali kuendelea kuhamasisha jamii kuchukua hatua mbalimbali kama vile kutoa elimu kuhusu madhara ya utumikishaji wa watoto kwa lengo la kutokomeza ajira kwa watoto nchini. Kupitia maadhimisho haya, mtandao unatoa wito kwa umma, serikali na wadau wa haki za watoto kuunganisha nguvu kupinga utumikishaji wa watoto mahala popote nchini. Aidha, tunapendekeza masuala yafuatayo. Kwanza, kwa upande wa serikali, serikali iendelee kuwasaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kurejea shuleni kwa kujenga mifumo bora itakayowawezesha kupata mahitaji yao ya kila siku. Serikali iandae mikakati kabambe ya kuwabaini wanaowaajiri watoto na iwajibishe kwa mujibu wa sheria ambazo zimetajwa hapa na wenzangu. Pia jamii iendelee kutoa ushirikiano kwa kuwafichua watu wote wanaowaajiri watoto. Wazazi wahakikishe wanawatunza, kuwalinda na kuwapatia watoto mahitaji yao ya msingi.
Aidha, wahakikishe watoto wote wanahudhuria shuleni na watumiki kama vitega uchumi vya familia kwa kuwafanyisha kazi ngumu zisizofaa na zinazowaathiri. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iendelee kutoa elimu ya haki za mtoto na madhara ya ajira mbaya kwa mtoto. Serikali iendeleze mikakati thabiti ya kuwakomboa wananchi kiuchumi ili familia ziweze kumudu mahitaji ya familia kwa ajili ya kuepusha watoto kujiingiza katika kazi zinazoathiri afya zao. Pia tunaiomba na kuitaka serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ile ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuipa uzito unaostahili siku hii na kuiadhimisha, ikiwemo kuhakikisha kwamba inafahamika vyema kwa jamii, kwa sababu siku hii ya tarehe 12 inamezwa zaidi na siku ya tarehe 16 ya mtoto wa Afrika.